Wazo mwanzo, lakini ili jambo lilifanywa kazi siku moja tu. Nilikaa pale kama moderator, nikawa nachukua maswali. Siku ile kipindi kilienda vizuri, mahost walikaa pale juu. Ina maana Malcolm kama ana followers 10,000 basi watajoin. Kama sijui Patrick ana followers labda 500 watakuja pale wote. Kwa unakuta live ina watu wengi, lakini ile jambo likakaa siku moja, kuna fitna ikapita, basi tumekaa pembeni. Lakini li jambo ni la umoja, hatuteti. Hakuna mtu ambaye anapata faida hapa, hakuna mtu ambaye analipwa, sawasawa tu kuhatarisha maisha yetu. Iko ndo kilichokuwepo, lakini watu wanajitoa kwa sababu ya nini? Ya nini? Ya taifa letu. Basi tu usiku tunakutana sehemu moja, mchana kila mmoja analifafanua na watu wake. Ina maana tukiingia usiku tunakuja na mada mpya ya Kaka Abi. So leo anakuja kuulizwa swali la jana, anakuja anaulizwa swali la juzi. Tunafika wapi jamani? Mimi nasema kabisa, mwanzo tarehe 29 hatukushindwa, lakini watu tuliteketea kwa kukosa maarifa. Leti kama mwanzo tungekuwa tuna mambo kama haya. Yani imefika tarehe 29, acha huo moto tuliotikitizwa huko. Yani hakuna mtu alotoka na bango kwa sababu mambo hayakuhimizwa. Hakuna mtu alotoka na nini na bendera. Leo hii mwenzetu ameanguka pale, amekufa, eti anafunikwa shuka. Wewe utaacha kuambiwa Mkenya wewe. Lakini mtu pale amezimia, imefunikwa shuka ya Tanzania, akapigwa picha tayari ile moja kwa moja. Bado zile kamera za juu zinaona yule alolala pale ni Tanzania, bendera ya Tanzania. Uweze mtu pale akawekwa bendera ya Kenya. Lakini vyote hivyo kwa sababu watu hakupata elimu. Yaani mtu anapata kitu juu juu. Sasa elimu inagaiwa vipi? Kwenye mambo kama yanahitaji umoja. Muda ni mchache. Ndio maana sasa hivi utakuta usiku kila mmoja sasa hivi naye ana live yake. Na kila mtu ana watu wake. Kwani wengine hawajapajua pale? Kwa nini hawajaenda kujoin? Kwa sababu wanataka nafasi yao kukaa kusikilizwa. Wanasikilizwa vipi wakati muda ni mchache? Kwa ni hayo jamaa. Kama kuna mtu atatokea atasema akalifikishe kwa kaka Sama, okay. Kama mtasema basi muongee, okay. Ila kwa mimi sitofikisha, maana nilishafikisha jambo likafanywa kazi siku moja likaekwa pembeni. Kwa ni hayo tu.
Anyway, tunaweza tukaendelea na mada nyingine kwa sababu huo mjadala pia uliibuka usiku wakati tuna summarize issue za nani alizoziainisha Brother Habil, lakini mama ya Tatimia hapa aliongea kitu kidogo ikazua mlolongo pale chini. Tunaweza tukaendelea kugonga nyuma.
Jana nataka subiri, jana nataka niwape mfano mmoja. Jana tulikuwa kwenye live, mimi sikuwa live yangu usiku. Tulikuwa kwenye live ya Malcolm. Walifika watu karibia 400 sijui 300. Huyu alilala huyu. Umeona? Lakini mimi pale nipo. Amelala, amepitiwa na usingizi sijui lisali moja, akaja kukurupuka. Kipindi kinaendelea, watu hawakushuka. Sana sana mimi nikawa nimeconnect kule kwa kaka Sama, maneno ya Abili yakawa anakuja huko. Nini Abili akisema napumzika, nafunga ile simu, tunaendelea kujadiliana, hey, vipi tunafanyeje? Tukawa tunaambizana hivyo. Abili akiosha tena mic, nafungua tena. Kwa hiyo hadi huyo anakuja kuamka, watu wapo, kipindi kinaendelea na watu hawajashuka, na madini watu walikuwa wanakula. Leo hii kaka yetu mkubwa jana alipitiwa usingizi.
Mama mkwe samani, mama mkwe samani.
Be.
Mi kitu kilichoniuma sana hapa hamna udikteta wala hamna nini, kwa sababu namsikia Uzalendo anasema kuna udikteta, kuna udikteta. Labda niseme kitu kimoja.
Hebu unasikia Brother Malcolm? Malcolm.
Ngoja, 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 kuna kitu nadhani subiri Patrice, subiri Patrice. Subiri Patrice.
Yes.
Mimi nilikuwa nataka kusema kitu kimoja ni kwamba kuna siku moja nilikuwa nimeweka kama vile jana, toka ilikuwa majuzi. Nikaa nimeweka vile, alafu Abili aliponyamaza mimi nikafanyaje? Nikaanza nikaambia jamani, mwenye swali aulize, mimi ni mconnect hapa, ni connect kwa Abili, maswali yenu niweze kuyachambua. Nilikuwa nataka nichambue, nilikuwa nikanamauliza wewe umeuliza swali gani? Nafikiri PFD ulikuwepo, ulikuwa shahidi. Nilikuwa nataka kuwasikiliza huyu swali lake linasemaje, huyu swali lake linasemaje, huyu swali lake linasemaje. Alafu baada ya hapo mimi yale maswali yao nitaangalia maswali matatu ya muhimu au mawili ya muhimu, ndio niyapeleke wapi? Kule kwa Abili. Then Abili labda labda ayaelezee yale maswali.
Nimeenda kuomba nafasi ya kupanda pale juu, naandika pale chini, sikupandishwa kuongea. Yaani sikupandishwa mpaka Abili anashuka. Kitu ambacho kiliniuma sana. Nikasema it's okay kwa sababu hata tarehe 29 mimi nilikuwa mwenyewe peke yangu. Nilikuwa mwenyewe peke yangu, lakini watu walikuwa wanapata nini kinachoendelea Bongo, nini kinachoendelea mtaani, nilikuwa mwenyewe. Umeona? Lakini leo hii ni kwamba lakini nilikuwa mwenyewe, lakini nilikuwa najaribu kumpa kila mtu nafasi, kila mtu nafasi. Unaona? Kujua nini tunapokwenda, ni wapi nini tunachokitaka, unaona? Kwa hiyo kiufupi, mimi leo hii mfano hata mtu akaniambia leo niende pale, mimi niliomba kupandishwa juzi, niliomba sana. Juzi before juzi, Abili ndo alisema please mpandisheni Malcolm. Abili ndo alisema. Kama ina maana Abili asingesema pale, ina maana mimi nilikuwa sijapandishwa. Unaona? Haya. Hebu niambie, kuamkia tena juzi hivyo hivyo. Nini sasa nikifanya? Ndio maana nikaona nifungue live yangu, watu wangu wako 400, tujadili alichokisema Abili. At the end of the day fresh, siku zinakwenda, unaona? Lakini mwisho wa siku tutakuja kujikuta inafika tarehe 9, tarehe 8 mpaka tarehe 9. Mimi nafikiri mtu nielewa ninachokisema. Let's tuishie hapa, yani tuishie hii topic, tuishie hapa, tuendelee na harakati. Nafikiri kwamba huko mbeleni mimi siwezi mimi nitamuunga mkono Abili 100%. Kila anachokifanya Abili watu wangu watajua na watu wataelewa. Lakini tutakuja kuelewana at the end of the day. Mimi mtaelewa nini ninachokizungumza. Nazungumza hivi kwa sababu gani? Sipendi hivi tulivyogawanyika.
Malcolm, yani kwa tulipofika muda bado upo, yani haya mambo bado yanaweza yakasawazishwa, alafu tukafikia, kwa sababu sisi wote ni watu wazima, unaelewa eh?
Tuishie hapa. Tuishie hapa.
Ni vijana lakini ni watu ambao tayari tuko matured. Kwa hiyo hamna kitu ambacho tutashindwa kukisolve sisi kama vijana.
Ngoja Patrick, hapa tunapambania nchi alafu tunaelezana. Hata Uislamu nadhani sio Uislamu, dini yoyote unapopatwa na kitu unakiongea ili yani jambo lifafanuliwe, watu tuwe radhi, tuendelee na safari, kuliko mtu anapoongea pembeni. Na nadhani hapa tuko 85. Hiki kitu tunakijadili kwa sababu kina maana. Tunapokaa kwa mafungu kwa mafungu, wale washenzi wanapata sababu. Nataka nitolee mathalani jana. Jana lilikuja jambo hapa kwamba watu wapande mahosti wote hapa juu. Mimi nikaenda nikafunga live yangu ilikuwa na watu 100 na nikaenda pale, kwenda pale mimi nikatuma message hadi watu mpandishe mpandishe. Kumbuka kuna nimeacha watu wangu, nia nipande pale ili wale watu wangu waje pale kwa sababu ile account ni mpya. Sikupandishwa. Mimi nikaambia ndugu zangu pale kwenye comment, jamani mimi ninaondoka. Nakuja huko nikaingia kwenye live ya Malcolm. Watu wakaja, mama mkwe kule unaitwa. Naenda kufanya nini? Unaenda kufanya nini? Kwa sababu mwanzo mimi niligewa umoderator, nikawa na control watu na nikawaelekeza watu. Sio moderator anaona request za kila mtu. Kuna request zingine anaona host mwenyewe, na iko kinajulikana kama mtu unaendesha live kwa akili, unajua. Kwa kitendo cha kile mimi na pale kulikuwa kuna utaratibu wa kupandisha mtu mmoja baada ya mwingine. Vyumba vingine viliwekwa vya mahosti. Ile siku ya kwanza niliweka utaratibu. Huo utaratibu mimi ndo niliouweka. Tumeweka kichumba cha Habil changu na mwenyewe hosti na mtu anakuja kuuliza maswali. Kesho yake akaibuka maneno kwamba mimi nachagua kuwapandisha na umoderator nikatolewa. Wakati mimi kwanza naambia kwamba nina jina langu. Mimi nikiongea hapa najulikana mama mkwe huyo, ina maana kila mmoja ana sauti yake na kukubalika kwake. Umeona? Mimi nikakaa pembeni, ule moderator nikatolewa. Lakini kwa nini? Kwa sababu kuna maneno yaliingia. Ukiwa hosti unatakiwa usiumbishwe na maneno ya watu. Ukiwa hosti unatakiwa ungane na mahosti wenzenu ili jambo liende. Sasa pale ule utaratibu niliweka mimi ukawa mzuri na kipindi kilienda vizuri. Tena siku hata Habil hakushushwa wala hakuwakiwa. Sasa watu wakataka kupanda pale wote. Je, wote mnataka kupanda pale? Mnajua wote wale wazima? Wengine wanakutia pale virusi. Kwa mimi ndo nikaweka ule utaratibu. Nashukuru utaratibu unaendelea, lakini unaendelea nusu yake. Ina maana unaendelea, anapandishwa Habil mtu mmoja mmoja, lakini mahosti pale wote hawapo. Mwanzo mimi nilipointi mahosti wote wakae pale juu ili watu wao wajoin pale na Habil na chumba kimoja cha mtu wa maswali. Maswali naandika, au sio mimi angekuwa mtu anaandika. Ili ule kaka akija anagewa swali moja baada ya moja. Akisema amechoka anapumzika, amepumzika.
Mwenye akili yake amelielewa, anaweza kulifafanua. Iko ndo nilichokiacha na furahi kinaendelea, lakini tofauti na vile nilivyokuwa nataka, lakini kinaendelea kuliko mwanzo. Watu walikuwa wanajazana, lakini kuna fitna ikawa imepita, nikaonekana mimi sio na kelele, sijui moderator. Umoderator una maana, kwa sababu hata mimi mwenyewe na live zangu, mimi nina sauti, mimi niweza kumchangia. Kuna kijana hapa alikuwa na matatizo, watu wakaitika, tatizo lake likaisha. Kwa mtu mwingine anapokuwa na sauti ya kukubalika, anagewa nafasi. Mfano Nifa yule, Nifa ana sauti, Nifa yule alokamatwa, Nifa majanga yote akitoa sauti Tanzania inasikia, watu matatizo yanaisha. Kwa mtu mwingine kama mnamwona ana nyota yake, mnamtumia ili wengine wapate kuelimika, kwa sababu anekuamini Patrick sio kama ataniamini mimi, ambaye ananiamini mimi sio kama ata. Kwa hiyo kila mmoja anakuwa ana upepo wake. Huenda ujumbe ukafikisha wewe usifike, nikafikisha mimi ukafika. Kwa hiyo tunatumia. Sasa mtu akiona yule mtu ana upepo fulani, yule hivi, kwa hiyo fitna sio nzuri. Yaani fitna inakuwa sio, ndio mwisho wake tunabaki hapa kwa mafungu, huyu anatolewa, huyu anawekwa pembeni, huyu anapandishwa, huyu nini, huyu anabaki. Tunafika wapi? Hatufiki. Lakini mimi siku moja tu wanawake wakawa wamepanic. Mimi nimekaa pembeni na live zangu, mimi na akaunti kama tatu, moja na watu sijui 10,000 na uwezo wa kuendesha, lakini nimekaa pembeni. Jana nimeenda nimerudi, nikaona sasa hamna faida kama naenda nadharauliwa, acha nikae pembeni. Kwa ni hayo. Karibu nani baby?
Mambo, mambo.
Nasikia
Poa. Habila anataka kupanda hapo. Ngoja nimshushe mmoja.
uzuri Habib mwenyewe yupo. Uzuri Habib mwenyewe yupo, amesikia, nafikiri anaweza akawasilisha hili swala.
Wapendwa, Patrick, naomba niongee mara moja.
Sawa.
Ndugu zangu, mimi naomba niwaambie kitu. Kwenye safari yoyote ya mapambano, vita huwa ni kali sana. Hatuwezi tukapendana wote. Na nachotaka nikwambie mama mkwe, inawezekana kweli watu wamepeana maneno, wameambiwa nini, wameambiwa vitu vingi, hatuwezi jua inbox wanachati nini wao, lakini mi naomba tu nisisitize wasitutoe mchezoni, na naomba niseme kitu, sisi wote ambao tuko hapa tunaipambania Tanzania yetu, hatujuani, hatufahamiani. Unayemwamini unamjua kweli? Mlikuwa wote kwenye live za tarehe 29, una uhakika hao watu walikuwepo au hawakuwepo? Mi nadhani sasa hivi tu focus kwenye nini tunakiendea. Tarehe 9 tuna jambo letu zuri sana. Mungu atusaidie tufike kule. Hamna ambaye tunamwamini, yaani hata ninyi, mimi huwa nawaambia kila siku, usimwamini mtu usiyemjua. Mimi hamnijui, mnajua sauti yangu. Unaendaje kumwambia mtu maneno kwamba huyu na hivi na hivi? Sio vizuri. I remember mama mkwe, hii issue ilitokea baada ya kusema watu wavae matisheti sijui vitu gani vitu gani, ndio kulikuwa kuna mchanganyiko pale, kuna upepo mbaya ulipita. Tusimruhusu shetani aendelee kutuvuruga, tu focus na kile tunachokiendea. Tusiweke, yani sisi wenyewe tusiweke kwa Kiswahili sijui nisemaje.
Baby, samahani.
I remember hata jana ulivyokuwa unaomba request za kupanda, even mi niliandika mpandishe mama mkwe anatumia manemane, mpandishe mama mkwe anatumia manemane. So mama mkwe, I think ni vitu vya kuachilia. Kama kuna watu wataamua kuwa huku, na sio lazima wote tukajazane pale.
Baby, sikiliza. Mimi baby, nisikilize.
The thing tunachohitaji
Baby, hapa sio kama kuna mtu anataka cheo au anataka aonekane. Unajua siku zote, yani kullu haki wa in kana murra. Sema kweli japokuwa unauma. Hapa tunaongea kitu ambacho cha haki kwa sababu hapa hakuna mtu ambaye ananung'unika au hakuna mtu ambaye anataka kwa nini siende kwenye live. Yaani hapa tunachotaka umoja. Umenielewa? Hakuna mtu anayesema vibaya. Yaani tunachotaka hapa ni umoja ili jambo liende, lisiwe kwa mafungu kama kule tarehe 29. Sio kila mmoja kapata elimu, ndio maana mambo vurugu vurugu. Umeona? Kwa hiyo inabidi patuwe kitu hiki kimoja. Hiko ndo kinacho. Hamna pana anayegombana na mtu au anaongea neno baya. Ndio maana tupo public.
Mimi nimekuelewa mkwe, ndio maana nasemaje, tujitahidi tu sisi wenyewe sasa hivi nafsi zetu
Hatujaongea.
Baby, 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 tumpe nafasi kwanza Abili kaja.
tuzikunjue. Malcolm, Malcolm, naambie.
Nafikiri labda tusimpotezee muda wake hapa juu, tumsikilize nini anataka kuzungumza.
Ah, okay, haya, poa.
Mama mkwe, naweza kuongea?
Kagiwa maiki ya Bili hapo sasa, sijui atafungua au kidogo.
Okay. Okay, sawa.
Okay. Alright, kwanza naomba kuwaambia asante ile kwa sababu mumekubali nizungumze kidogo. Ninakuwa nafahamu kama kuna watu nimekuta hapa iko juu walikuwa nazungumza, sijakuwa na lengo ya kuonesha ukubwa ama utukufu, lakini niko njiani naelekea nyumbani right now, so niko barabarani na drive. Nimepanda hii kusema kitu ndogo sana. Prince Patrice Lumumba na Malcolm Janzia ilikuwa na iko PDF pamoja na mama mkwe, nimewafanyia DM. Mkikuwa na nafasi na Mungu akikuwa amewapa nafasi kidogo, naomba muzisome hiyo message. Si lazima mkuwa mnanijibu kwa haraka, mnaweza kunijibu ile muda ambayo mtakuwa mnaweza. Kile kitu naomba kusema kwa sekunde ndogo sana, alafu nitashuka sababu niko kwa barabara. Ninaomba sana sana ndugu zangu, mjue kitu kimoja. Binadamu tangu kuwa ile Mungu kamuumba, hajamuumba akiwa katika hali ya kukamilika. Sasa kwa nafasi yote ile tutakuwa tuko na makosa zetu sote kwa pamoja, tuko na makosa, ziko sehemu tunakosea. Hata mimi nikiwa kama live nilikuwa naona kama kuna mambo hazikui zinaenda sawa, lakini mimi ni mtu mdogo na siko na influence ya kusema ipi ifanyike ndio na ipi ifanyike sio. Nimekuja hapa ili kuona, kusoma na kujifunza wapi tukua mimi peke zangu nakosea. Nilikuwa chini kwa muda mrefu tangu niko kwa makazi yangu. Sasa ninakuombeni sana, kwanza ninaomba munisamehe na mumsamehe kila mtu ile kakosea, nawaombea msamaha zingine kwa niaba yangu. Tusameheane sana, tumuweke Mungu mbele sana, na tutangulize kuwa na madua mingi na masala mingi kwa Mwenyezi Mungu mbele sana. Na hii jambo ni kubwa sana tunafanya, na nawaomba sana sana tujitahidi, tusikuje tukawasaliti ndugu zetu ile wamekufa na wameuliwa kwa sababu ya kuipigania nchi yetu. Ninaelewa kwamba ziko makosa zinafanyika kwa mama mkwe ama Malcolm, kuna mambo zinafanywa tunawakosea, ikiwa nawakosea mimi ama mtu nyingine, lakini nakuomba sana tuangalie ile kitu kubwa tunafanya kuliko hii kosa ndogo ambayo ipo inatokea. Lakini pia naomba muhamasishe watu leo wawe wanakuja kwa wingi, kwa sababu pia tutakuwa na taarifa muhimu. Nimepigiwa, I mean, nimekuwa na ma email, nimejibiwa na United Nation wenyewe na wamenipa mwelekezo ya jinsi gani maandamano tufanye. Wamesema watakuja na makamera zao, watachukua peke zao. Kwa hiyo hiyo ni habari tutaiongea baadaye kwa usiku, lakini nimekuja hapa si kwamba nipewe nafasi ya kuongea. Mko na haki ya kuweka watu wengine, na niko na kwa heshima niko tayari kukuwa na wasubiria, lakini lengo langu ni kukuombeni tusikuje tukawavunja moyo ndugu zetu wale wamekufa, tusigombane. Nawaomba sana, hii mambo ya kukoseana, hii ndio nature ya binadamu. Mimi peke zangu naletewa mesa niwa mpaka wazazi wangu natishwa na wale, ili mtu ananitukana siku ile mjibu vibaya, kwa sababu naamini inawezekana hajapata ufahamu sahihi ya juu ya nini tunapigania. Naamini iko haja ya kuwapea watu elimu zaidi. Kwa hiyo vile niko kwa barabara na sitaki kuvunja sheria, nitakuwa nawasikiliza hapa kama Mungu atakuwa ananipa hiyo nafasi, lakini nakuombeni sana tusitumie muda nyingi kulalamika kwa public, tulalamike kwa inbox, na mimi niko peke zangu, niko tayari kuona nini naweza kuchangia ili hizi makosa ndogo ndogo zisikuwe zinaendelea na isikuwe inafanyika. Hizi live zinasikilizwa na watu wengi sana, na mtu anaposikiliza kuna watu kiintelijensia wanakuja kusoma weakness iko wapi, yani udhaifu yao hawa wajamaa iko wapi. So kama mtu anajua udhaifu yako wewe ni pombe, atatumia hiyo. Sasa kuna udhaifu yetu hii inaonekana kama tunakuwa tunakosana hivi. Kwa hiyo nakuombeni sana tusiwasaliti ndugu zetu wale wamekosana. Na kuombeni kama mtaniridhia, kuanzia sasa hii mastori ya wapi tumekosea tusiiweke hapa, na mi naomba kuwa chini hapa nisome kupitia nyinyi na nijifunze, tuendelee kupeana taarifa muhimu, na please mwambie everybody leo akuwepo.
Na nakuomba sana kaka Malcolm pamoja na Patrice, PDF, mama mkwe, leo tukue kwa live ya pamoja kama unaona inafaa, kwa sababu kutakuwa na ratiba muhimu sana ya kutoa ambayo tutakuwa na kazi ya kufanya, kila mtu ichukue inamfikia, kwa sababu imetoka kwa UN wenyewe. Najua pia umepata story ya kualikwa na BBC kufanya interview. Wamekuwa na mashtuko kuona tumepeleka mabarua na zimekuwa zimejibiwa, wanataka kujua mimi nani na vipi tumepata hiyo nguvu. Mi siwezi kuenda mpaka mkue peke zenu mnakubali kama nifanye hivyo. Wameniambia wako tayari, lakini mimi nimewajibu kwamba siwezi kufanya interview na BBC Swahili kwa sababu BBC Swahili inasikilizwa na zile watu ambayo wa East Africa. Mimi kama wako tayari, nimeambia kwa sharti moja, niko tayari kufanya interview na BBC World, tuitangazie dunia nini imetokea, na kwa BBC World nitakuwa peke yangu tayari kuweka ushahidi yote ambayo nimepeleka ICC juu ya nani kaua, pamoja na radio frequencies zote nita expose. Kwa hiyo mtaniambia kama uko na raha ya kufanya hivyo, kama hamuko na raha tutawacha tu. Asanteni sana na nawashukuru kwa kunikubalia kupanda kidogo, japokuwa nimewaingilia. Ikiwa nimekosea mnisamehe sana, tutaonana baadaye, na nakupendeni nyote na Mungu awabariki nyote. Asante sana.
Yeah, Abil, kabla hujashuka.
Alright.
Yeah, unajua issue ambayo iko hapa Abil ni mimi nakumbuka last day mimi nimekuwa pale kwa Sama. Nilikuwa naomba kupanda ili wewe akawa anipandishi mpaka wewe ndio ukasema.
No, tutaongea kwa inbox.
Okay, it's fine.
Hiyo mastori, yeah, usiongee public.
Tutaongea inbox. Okay, inbox.
Na nisamehe vile na kukatisha kusema, najua sio tabia nzuri mtu akiwa anasema unamsomea kwa jirani.
I understand, nilisahau ulichokisema mara kwamba tutaongea inbox.
Okay, asante sana. Kwa hiyo tuendelee na leo usiku tukutane, tujue mambo ziko vipi. Mi niko kwa barabara, like I'm driving, so siwezi kuongea baadaye. Mungu awabariki na Mungu atujalie tukuwe na busara na hekima za kufanya mambo yetu, atupe mwongozo mzuri. Lakini niko na uhakika kwamba tunashinda na niko na mambo mengi sana ambayo mingi sijayaweka wazi bado. Ikiwa nayaweka hizo mambo wazi, ni hatari sana. Tutakuwa pamoja baada ya muda mfupi. Amina.
Haya, asante, karibu tena. Haya, mwingine BBC World nimefanya nini?
Ongea. Mama mkwe,
Mama mkwe.
Mane
Ehe,
mane mane
be.
na nilikuwa nasema Marcos, Patrick, Gen Z, mama mkwe, nyie ni watu muhimu sana kwenye hili gurudumu, ni kama vile nguzo.
mane mimi naona.
Mi naweza kusema big up, big up. Na wana tabia moja ya kusema sisi Waafrika tuna tabia ya kuappreciate mtu anapofanya vizuri. Mara nyingi tunaweza tuka appreciate kwa sababu vitu fulani fulani, lakini mi naweza kusema tangu nimejoin kwenye hizi live, nyie ni watu muhimu na nyie ni nguzo. Hebu shikilieni na zile nini na wale watu ambao tuko nao. Tuna focus sasa hivi katika kuweka mambo yaende vizuri, haturudi nyuma. Najua kwa mfano kama mama mkwe ni mama mkwe, ana maana ametuzalia mtu.
Mama mkwe, mama mkwe, mama mkwe.
Mama mkwe, unajua tukiwa leba huwaga tunashikilia.
Samani, samani, samani Neema, samani Neema.
Okay.
Mama mkwe, huyu Dulala, huyu Dulala, popote utakapomuona, aidha kwenye live yangu, live yoyote, naomba mtie block. Na mtia block hapa na popote atakapokopo atiwe block.
Okay. Kirusi eh?
Nitakuwa chukua maelekezo mama mkwe. Acha kuoji.
Vietnam
Chukua maelekezo. Chukua maelekezo.
naona kama anachelewa kumtia block.
Sasa nilikuwa nasema kwamba mama mkwe, nilikuwa nasema yani unajua kwamba tukiwa tunataka kujifungua vile unatakiwa kupushi, ainaga maneno, ainaga story, ndo tulipofikia kwamba tukitaka kusukuma hakuna makelele, hakuna story, ni jambo moja tu. Kwa hiyo hicho kitu yes.
Neema, Neema, Neema. Samani kwa kukatisha, samani sana kwa kukatisha.
Usijali.
Tusikilize ushauri wake aliyosema mzuri. Tungemwacha Patrice kwanza asummarize yale ya jana, alafu tu discuss tuondoke huko, kwa sababu tusiwape nafasi tena, kama alivyosema tumpe heshima yake.
Okay, haina shida, haina shida.
Patrice, washa mic alafu tu summarize tuondoke huko.
Unasikia Malcolm?
Inakuwaje kama tukadiscuss issue ya BBC kwanza, kwa sababu ndo taarifa ametupa mpya,
Kuhusu issue ya BBC eh?
kwa sababu
Kwa
Hayo mengine
unaona
mimi
tuyaache afu tuendelee.
naombeni niongee basi.
hii taarifa,
Afu naombeni mimi niongee kidogo afu naache.
nataka niwaambie kitu kimoja kwanza. Utaongea Malcolm, nataka nikupe mrejesho wa sehemu nyingine, kwa sababu hii taarifa hii ni live ya pili naisikia hii taarifa. Taarifa mara ya kwanza imewasilishwa na Sama kwamba anatakiwa aende BBC na akawa amesema yeye hataki BBC Swahili, anataka BBC World, lakini kwa masharti kwamba sisi mpaka tukubali ndio yeye atafanya interview. Mi kwanza nataka niwaambie kwa nini mimi nahisi yeye amechagua BBC World ni kwa sababu hiyo ameielezea hapo, ila hajaenda in deep. Hii hawa British Broadcasting Corporation kwanza ni shirika moja kubwa sana la uandishi wa habari duniani. Unaona? Na ukisema ile BBC World manake wale matangazo yao wanaitangaza kwa Kiingereza na ni yanaenda dunia nzima. Yaani vingamuzi karibia vyote unavyovijua wewe vina hiyo channel inaitwa BBC World na watu wengi mno wanaifuatilia hiyo BBC World. Sasa nafikiri mapokeo ya watu yamekuwa tofauti. Kwenye live nyingine kule watu wanasema asiende, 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 lakini hii BBC inaweza ikawa msaada mkubwa kwetu sana, kwa sababu BBC na vyombo vingine vikubwa vya habari duniani kama CNN na sijui RT na nini vimekuwa vinatumika sana kusambaza maishu ya propaganda na nini, au mtu akiwa na mtazamo wake au habari kuhusu sehemu fulani inasambaa kwa haraka sana duniani. Kwa hiyo watu watakuwa aware na kitu ambacho kinaendelea na hizi barua ambazo zimeandikwa.
Patrick, Patrice, Patrice, sorry, amesema
Yes.